Kenya ni kwamba Kenya huenda ikapata mahakama maalum ya kushughulikia kesi za dhuluma za kimapenzi pamoja na ukeketaji ikiwa viongozi wa mahakama wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome wataafikia uamuzi huo. Akizungumza katika hafla ya kusherehekea kuteuliwa kwake kama Jaji Mkuu, Koome alisema kuwa kesi hizi zimekuwa zikichukua muda mrefu kotini na ananuia kupunguza muda huo hadi kati ya miezi 6 hadi mwaka mmoja, akisema kuwa Kenya inafaa kuiga hatua za kisheria zilizochukuliwa nchi za Malawi na Uganda katika vita hivyo. Huku akipongeza hatua zilizopigwa katika vita hivi, Koome amesema kuwa kuna mengi ya kufanywa ili kumaliza ukeketaji na dhulma katika ndoa kabisa nchini. Hafla hiyo ilikuwa imeandaliwa na FIDA ikishirikiana na UNFPA.
As we mourn two-thirds gender rule, go back, support that woman. If you're not running, but support capable woman. Not just any woman, capable woman. We want women who can hold the candle and make more women come after them. So we've got a job to do. This success is to energize us.
I would also like to take this opportunity to assure you of my support, of our support at the Supreme Court, that together we shall steer the wheels of justice in the manner in which you have set it out in your vision for the judiciary.
Congratulations for the steps you've taken to bring you to where you are at. May the Lord God continue holding your hand as He has done to bring you to where He has reached you now. I continue to tell you, and now in the presence of all of us here present, that you will continue to have our support in doing the right thing.
We have been thinking, do we set special courts for them? We are still thinking. But what is coming through is the model for Uganda, where the responsibility of hearing these cases, because they are horrendous, when you have to deal with a child who has been defiled, and you are the only magistrate who is dealing with those cases alone, it is traumatic. So we've been advised, let them share amongst themselves in a station. If there are 5 magistrates, let every magistrate have a case of gender-based violence, but with instructions that that case should be completed as soon as possible. If it is possible to finish it within 6 months, that's preferable, but it shouldn't go beyond 1 year.